Novemba 1 mwaka 2023, na imekuwa siku ya tatu ya mkutano huu wa 24 wa Kamisheni ya Afrika ya Misitu na Wanyamapori. Na leo imekuwa siku adhimu, muhimu na akramu kuhusiana na wanyamapori. Miongoni mwa mada ambazo zimechukua nafasi na kuchomoza katika mijadala ya leo imekuwa ni mwingiliano wa wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini huku teknolojia nayo ikitajwa kuchukua nafasi katika kukabiliana na changamoto hii.
Misitu na wanyamapori ni sekta ambazo zimekuwa zikitumia teknolojia kwa miaka mingi. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni kuona teknolojia gani ni rahisi, teknolojia gani haiathiri mazingira, teknolojia gani ina mwendelezo mzuri na lakini pia si gharama kubwa katika kuitumia na ikaleta matokeo makubwa. Sasa sisi kama Watanzania tumeamua kuingia kwenye eneo hili, kwenye sekta hii. Lengo ni kuwa karibu na hizi taasisi za serikali. Lengo ni kushirikiana, kucollaborate ili kuweza kuona teknolojia hizi zinaleta manufaa. Hii ni aina ya drone ambayo wengi inawezekana hawajazoea kuziona. Si drone ndogo, ni drone kubwa. Na hapa chini, ndugu mtangazaji, unaweza ukaona kuna maeneo mawili ambao unaweza ukafunga kamera zaidi ya moja. Unaweza ukafunga aina ya kamera ya kwanza ambayo inaweza ikawa inakuonyesha umbali, inaweza ikaonyesha umbali zaidi ya kilomita 1 au kilomita 2 mnyama alipo. Lakini kuna sehemu ya pili hii. Hii unaweza ukafunga aina ya sensa ambayo tunasema ni thermo. Ni kamera ambayo inaweza kuona kitu hata kikiwa chini ya kichaka. Miongoni mwa vitu ambavyo tembo hapendi ni kelele. Na kule msituni kitu ambacho kinamsumbua sana tembo ni nyuki. Sasa utaweka mizinga mingapi kama fence ili kuzuia tembo wasirudi au kuwafukuza tembo wakiwa kwenye shamba? Sasa sisi tunachofanya, zinachukuliwa zile sauti za nyuki zinarekodiwa, spika inafungwa hapa, droni inafata tembo wanakokwenda ikiwa inatoa ule mlio wa nyuki, kwa sababu tembo hawataki ule mlio wa nyuki, basi wanaondoka yale maeneo ya makazi. Lakini pia tumefanya tafiti na tunafanya kazi kwa ukaribu na taasisi za serikali kama TAWIRI, kama WWF katika maandiko yao mbalimbali. Pia tumegundua tembo hawapendi pilipili. Tuna drone ambayo haipo hapa, inaitwa Agras T40, zinatumika kwenye kilimo. Ni drone ambayo ina uwezo wa kubeba maji zaidi ya lita 40. Ile drone ikiwekwa maji yenye pilipili na ikatumika kuspray eneo ambalo tembo wapo, tembo hilo eneo hawasogei. Kwa hiyo tunatoa wito kwa agency zote za serikali kuona kwamba hii technology ni rahisi. Sasa hivi sheria zipo ambazo zinaruhusu hii technology kufanya kazi, waweze ku reach out na waendelee kushirikiana na private sectors ili kupata mafanikio.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.